Jina naitwa Sammy Hinga. Ama katika mitandao utanipata kwa ile jina lingine Sammy wa Gitemwe. Ni asante kwa wale ambao wanatutazama katika mitandao ya kijamii na kufuatilia mahubiri yetu. Mungu awabariki sana. Huwa tunawaenzi sana. Wakati ninapotazama napata viewers wengi katika YouTube, huwa nafurahia kwa sababu najua wakati tuko hapa tuko peke yetu, kuna wengine wanazidi kupata injili kupitia mitandao yetu ya kijamii. Tuko katika Eldoret, katika mji ambao unaitwa Langas, katika ghorofa moja ambayo inaitwa The White Rock. The White Rock ukiwa katika junction, ukiingia kwa namba ya junction, The White Rock utaipata iko hapo katikati ya kona mbaya na junction ya kutokelezea Kisumu Road. Ukiwa Kisumu Road unateremka tu kidogo tu kama 3 ama 400 meters utapata The White Rock. Ghorofa la tatu ndipo tunapomwabudu Mungu tukiwa ndani yake. Kwa hivyo wewe ambao uko pale nyumbani na ungependa siku moja kuja kushiriki pamoja nasi, njoo hapa The White Rock Building, ghorofa la tatu, na utapata pia kuna kitambaa iko juu kabisa la hema la maombi. Hapo ndipo Mungu ametupa nafasi ya kukuja kumwabudu, kusifu na pia kuhubiri Injili. Mungu awabariki sana. Leo nataka tuingie bila kutupa wakati katika kitabu cha Yohana, Yohana Mtakatifu 4, na ninataka niende katika mstari wa 9 ambapo unasema hivi: basi yule mwanamke Msamaria akamwambia, imekuwaje wewe Myahudi kutaka maji kwangu, nami ni mwanamke Msamaria? Maana Wayahudi hawachangamani na Wasamaria. Yesu akajibu akamwambia, kama ungalijua karama ya Mungu, naye ni nani akwambaye nipe maji ninywe, ungalimwomba yeye na naye angalikupa maji yaliyo hai. Yule mwanamke akamwambia, Bwana, huna kitu cha kuteka na kisima ni kirefu, basi umeyapata wapi haya maji yaliyo hai? Bwana asifiwe. Pigia Yesu makofi mazuri. Amen. Leo kichwa cha injili yetu kinaongea kuhusu maji, na maji haya ninataka kukueleza nguvu ya maji. Maji ni kitu ambacho duniani ni cha ajabu zaidi. Hata wewe mwenyewe unajua, inasemekana maji ni uhai. Hakuna kitu kinaweza ishi hapa duniani bila maji. Nilikuja kushangaa hata gari langu linatumia maji na maji ikiisha. Kama juzi kuna kitu kalitoboka mahali maji kamwagika, nikapata kompyuta ya gari pale kwa siti na imeniambia kwamba maji yameisha katika mtungi wa maji, na ikanipa signal kwamba niweke maji. Nisipoweka maji, kumbe nilielezwa na mekanika wangu kama ningewacha nikae bila maji hivyo venye nilipea signal hiyo, gari yote ingeisha hivyo na ingeharibika hivyo. Na hapo ndipo nikataka nikaambia Mungu, hebu nipe ufunuo wa maji, kwa sababu nimeshangaa, kwani maji ni nini? Maji mpaka gari ambao mnazitumia kila siku ama hizo zenye mnaona zikitembea kwa barabara, hiyo gari kuna pati ambayo inawekwa maji na haiwezi survive. Gari haiwezi kuwa gari bila maji ndani yake. Nyinyi mnajua tu mafuta, nasema mafuta, ati mafuta kama hakuna ndio gari haiwezi enda, ama gari haiwezi, itaendelea tu mafuta kama iko kila kitu iko. Hapana, kuna kitu kinaitwa maji ambapo hata wewe mwenyewe katika mwili wako wataalamu wale ama wale scientists wanasemaga kwamba mwili wako damu ikipimwa na maji ipimwe, maajabu inakuwa ni kwamba maji ndiyo mingi kuliko damu. Na kusikue na spiriti ya kulala leo, ishindwe katika jina la Yesu Kristo. Kuwa macho, ukisikia unalala, unaamka, unasimama, utabarikiwa. Bwana asifiwe. Ati mwili wako percentage ile kubwa zaidi ni maji, damu ni kidogo sana. Hiyo ina maana huwezi ishi bila maji, na ndiposa unapataka kama ukikaa kidogo unasikia kiu, mwili unataka ukunywe maji ili Ile capacity ambayo imewekwa ya maji kwa mwili yako iwache kupunguka ili ukue hai. Na maji ikikukosea kabisa ni kukufa utakufa. Gari ndio hiyo, maji ikikosa injini inakufa. Na wakati maandiko yanaongea kuhusu maji, kama Yesu mahali hapa alienda akakaa katika kisima, na kuna mama akakuja pale, alitaka kuchota maji kama ilivyokuwa kawaida yake. Na alipokuja kuchota maji alipata jamaa amekaa kwa kisima akiongojea, sijui alifikiria aje. Ni kama siku ile ilikuwa bahati sana kwa ule mama, alitaka yule mama apate wokovu. Na yule mama alipofika pale, Yesu akamwomba maji. Yule mama alipoangalia yule jamaa akaona ni mtu mwenye sio wa area hiyo, kumbe yule jamaa alikuwa ni Yesu. Yesu akamwambia, mama, nipe maji ninywe. Lakini yule mama akataka kuleta pingamizi kidogo, akamwambia utaniombaje maji? Na wewe kwanza hata sio wa area hii, unajua sisi kwanza, sisi na nyinyi Wasamaria na hawa watu wa kwenu hatusikizani kabisa, hawa hatuelewani. Kwa hiyo hata maji hufai kuja kuniomba. Imekuwaje unakuja kukaa kwa kisima na kuniomba maji? Yesu naye akamkutoa akamwambia, ungelijua ni nani anakuomba maji, wewe ndio ungemwambia wa kwanza akupe maji. Mama alishangaa, kwa nini mzee anaongea hivi? Na yule mama yeye kwa fikira zake pengine hata alikuwa anafikiria vitu vingine, kwa sababu alikuwa tu mama wa kawaida kabisa, alikuwa tu mtu wa dunia kabisa, alikuwa tu mtu wa kawaida kabisa. Lakini Yesu aliamua tu siku ile kweli ya wokovu kwake. Walipingana pingana hapo. Yesu alipomwambia kama ungejua ni nani ungeniomba maji, mimi ningekupea maji yenye iko na uzima ambayo ukinywa hautawahi sikia kiu milele. Yule mama akasikia ile story ni story nzuri, akamuuliza, ai, na sasa na hauna mpaka kitu ya kuchota maji, hiyo maji ya uhai utaitoa wapi? Mpaka kitu ya kuteka hauna. Lakini Yesu aliendelea kumwelezea, akamwambia, mimi ndiyo maji ya uzima, mimi ndiyo maji ya uzima. Yesu kuna kitu alitaka kuonyesha pale, uwezo wa maji. Maji ndiyo uzima, maji ndiyo inafanya kila kitu isurvive, mpaka wanyama walionaga hawawezi ishi bila maji, wanadamu hawawezi ishi bila maji. Teknolojia imekuja, vitu zinaundwa tofauti tofauti kama magari na ndege, maji lazima iwe ndani ndio kila kitu kiweze kusurvive. Kuna maandiko nimesoma hapa katika kitabu cha Mwanzo, nikataka kujua sana maji ni nini, na nikataka kujua hii maji ambayo inaongelewa na Yesu, kwani yako na nguvu kiasi gani, ama hii maji ni nini? Kitabu hichi cha Mwanzo kinaongelea kuhusu Isaka akapata visima za baba yake alivyokuwa amezichimba, akapata zile visima zilizikwa baba yake Ibrahimu. Maadui wao ambao walikuwa ni Wafilisti wakawa, wakati waliona mzee Ibrahimu ameiaga dunia, waliamua kwenda kuziba ama kufunika zile visima. Nikajiuliza, hawa Wafilisti reason ya kuzika visima ilikuwa ni nini? Ilikuwa ndiyo kwamba yule aliyekuwa akichimba hizi visima ili wale watu wake ama generation zake ziwe hai, walitaka ile generation iishe. Lakini waliokuja, yule ule uzao wa Ibrahimu ambayo ni Isaka, alipokuja akagundua, kwani mzee alipokufa maadui walikuja wakafunika visima, tutasurvive aje? Akaamua kuzifunua. Akaambia wafanyikazi wake na wale watumishi wake, hebu mfukue hizi visima, zilikuwa za baba yangu, wacheni tuzifukue kwa sababu hatuwezi survive bila hizi visima. Na wakazifukua na maji yakarudi. Na walipoendelea kuzifukua, kuna zingine walifukua wakaanza kunyang'anywa, kukawa na ugomvi ugomvi, lakini yeye aliendelea kufukua kwa sababu alijua bila kisima hakuna uhai. Kuna kitu hapa nataka tuone. Hawa maadui wanafunika maji haya ili wale ambao wanaitegemea wakose wafe. Lakini yule jamaa amekuja amegundua walifunika kwa sababu target yao ni kwamba kusiwe na uhai, wakaifunua.
Kwa Ukristo pia kunakuwa na mambo yale kwa kiroho. Mtu anaweza jua uko na uhai ama uko na kisima ambacho kisima hiki yeye akikiangalia najua hichi ndicho kinafanya uwe hai, na atajaribu sana kukizika. Maadui watatafuta venye watazika visima zako hata za kiroho. Ndio unapataka kuna vita vya kiroho. Mtu anataka kukugandamiza, anajua ukikosa hii maji, ukikosa hichi kitu utaangamia. Lakini hapa maandiko haya katika kitabu hichi cha Mwanzo, jamaa anaitwa Isaka hakukufa moyo. Hebu nione hiki kitabu, sijui kama ni 26, Mwanzo 26 verse 18 inasema hivi: Isaka akarudi akavichimbua vile visima vya maji walivyovichimba siku za Ibrahimu babaye, maana wale Wafilisti walikuwa wamevifukia baada ya kufa kwake Ibrahimu, naye akaviita majina kufuata majina alivyoviita babaye. Yule jamaa hakufa moyo, alimake sure amezifunua. Wewe naye wakati unagundua kuna visima zinafunikwa kiroho, unafaa usiwe mtu wa kukufa moyo kusema sasa juu zilizikwa na vilizikwa na maadui zangu, sasa mimi nitakaa hivyo. No, jikaze, enda funua zile visima tena, zifunue mara nyingine, kwa sababu wewe uhai wako ni wa maana sana. Uhai wako ni muhimu sana. Kuna jamaa juzi duniani alisema baada ya kushindwa katika michezo ya World Cup, alisema baada ya kushindwa akasema bora uhai, na hilo neno likaenea sana duniani, bora uhai. Uhai wako ni kitu muhimu sana, aidha ni wa kiroho, aidha ni wa kimwili, uhai wako ni wa muhimu zaidi. Kwa hivyo visima zenye ziko ndani yako ama ziko katika ulimwengu wako wa kiroho ama zenye ziko katika ulimwengu wako wa kawaida, kama kuna adui amejaribu kukuja kufunika, kuziba ili ukufe, wewe make sure, kwa sababu uko already hujakufa, already hujakufa, uko funua zile visima. For example, kama kwetu kuna roho ya uongozi, kuna spirit ya uongozi, na ile spirit niliposoma hii maandiko niliambia shetani, wewe ni mwongo. Roho ya usingizi ishindwe katika jina la Yesu Kristo. Niliambia shetani, wewe ni mwongo. Visima zilivyokuwa za watu wetu, zile ambazo zilikuwa zimechimbwa na mababu, hizo visima tutazichungua. Visima hizi ni za uongozi. Wacha tu nikwambie ukweli wa maneno. Kwetu watu wengi walikuwa viongozi. Baba kama babu alikuwa ni chief. Chief ni mtu wa serikali, mtu mkubwa. Na kabla hajakuwa chief, nilisikia alikuwa nini wa kitambo sana, wale wakubwa wa serikali ambao walikuwa wale wasimamizi wakubwa wa karibu na president sana, walikuwa wale wa polisi wa kitambo kabisa. Na baadaye akakuja kuretire kwake, alitire akiwa chief. Babu mwingine ambao ni wa karibu sana, ambao sasa ni babu wa karibu sana, nakumbuka nikiwa mdogo hata niliishi kwake, nilipitia kwake na nikakaa. Alikuwa ni the first inspector of police of Kenya. The first inspector police of Kenya.
Independent.
Anaitwa Hinga ama Bernard Hinga. Huyo ukienda hata police station uulize, mnajua mtu anaitwa Hinga, hata ukitaja tu Hinga peke yake atakuwa yes, I know. Huyo mtu tunamsoma kila polisi yako na habari ya the first inspector of police Hinga. Alikuwa mtu mkuu sana. Inspector inamaanisha mkuu wa polisi wote Kenya nzima. Kwa hivyo huyu mwenye alikuja, kuna mwenye alikuja akasikia alikuwa anaitwa nani? Huyo ndio alikuwa wa pili baada ya huyu, hakukuwahi kuwa na mwingine. Inspector wa hizi visima nimekuja kuchunguza, nimekuja kutaka kufuatilia. Je, baada ya wale, kwa sababu Bernard Hinga alirudi akaondoka ulimwengu, aliaga dunia. Je, kwetu ni nani mwingine mwenye akona kesi kama hiyo kubwa ya Hinga, ya Bernard Hinga? Hakuna. Hiyo ina maana Kwa ulimwengu wa kiroho kuna spirit ambayo imejaribu kuja kuziba visima za kwetu. Na nikaambia shetani, wewe ni muongo, visima za kwetu tutazifunua. Lazima kutakuwa na watu wakubwa serikalini. Na ndio nawaambia hata hawa wasichana wangu, someni kwa bidii, kwa sababu nyinyi sio watu wa kawaida, nyinyi ni watu wakubwa sana duniani. Kama yeye alikuwa inspector wa polisi na ni hiyo miaka za kitambo, je, nyinyi mnafaa mkuwe nini wakati mtaingia katika uongozi? Watu wakubwa hata kuliko hiyo. Mnafaa muwe viongozi. Kuna spirit ya uongozi kwetu nyumbani, kwa damu yetu. Hii damu ambayo tumebeba imebeba uongozi ndani yake. Hiyo ina maana wakati mko kwa maisha yenu mnafaa mfikirie about uongozi. Unaangalia ni tiketi gani naona naweza fikia uongozi. Jaribu, utapata utajaribu hata ujaribu mara mbili upate favor ya uongozi kwa ndani yako. Lakini naye itabidi saa hizi venye tuko hivi, kabla mjaanza hiyo shughuli, tuombee situation, tuambie shetani ulioziba visima vya mababu wetu, tunakukemea katika jina la Yesu Kristo. Na ndiposa nimekuambia ni vizuri kukuwa mtu mwenye hakufi moyo. Kama unajua kweli kulikuwa na watu wamebarikiwa, vitu za laana wachana nazo, watu roho za umaskini wachana nazo, hizo zikemee uzifukuze. Lakini kama unajua kulikuwa na baraka na wewe unaona unapitia maisha magumu, hebu ambie shetani unayeziba visima vya kwetu nyumbani, ninakukemea katika jina la Yesu Kristo. Kwa sababu wewe ukiangalia kwa historia yako unapata kulikuwa watu tajiri, lakini utajiri rudi ikaisha. Ilienda wapi? Ilifunikwa na Wafilisti. Na hapa mtu mwenye anaongojewa ni wewe mwenye uko sahihi, ukuje ufunue. Isaka hakujalishwa kwamba walifunika na zilikuwa visima kadhaa. Walipotujua baba kwanza walidhani sasa baba yao amekufa. Ibrahimu alipokufa hivi, Wakristo wakafunika tena visima, wakaenda wakifunika. Hebu ona madharau, yaani badala wakunywe ile maji waitumie, wanaizika. Hivyo ndivyo adui inafanyanga. Adui hana haja ya na kitu mpaka chenye kinamsaidia. Kazi ya adui ni kuharibu. Na ninasikia shetani hata kazi yake ni kuharibu, kuua, kumaliza. Yaani tu ni kuharibu, yeye kazi yake ni kuharibu. Adui hana target nyingine, ni kukuharibia tu maisha yako. Wewe naye, wewe ni wa aina gani? Wewe ni wa kupata mahali kisima ilifunikwa unanyamaza. Kazi yako ni kusemaga, oi, hey, hey, babu yetu bwana, hey, babu alikuwa na mashamba kubwa sana babu. Babu, baba unaanza kuitwa babu na wewe sio babu. Unajua kuna mtu hata unaongea kama jina. Unapata mtu anataja jina babu. Hey, babu bwana, babu alikuwa baba unasikia umepewa jina babu. Watu wakikuuliza na wewe unalikuwa unataka babu. Ati hapana, nilikuwa napiganaga sana. Nilikuwa napiganaga sana stori zangu za babu, stori za babu. Babu alikuwa soko sana. Nasikia babu alikuwa na mashamba. Yeye ndiye alikuwa zile, unaona zile gari za yenye wazungu waliendana nazo. Yeye ndiye alikuwa anawanunulia, anawauzia, yeye ndiye aliwauzia. Yeye alikuwa na gari kwa miaka za wabeberu. Bwana babu hapo mchezo babu anaendelea kupeana stori za babu. Sasa kama umeshajua babu alikuwa mtu wa nguvu hivyo, mbona usijiulize swali, mbona unapitia maisha magumu na babu? Babu alikuwa mtu wa nguvu. Kuna mtu, kuna roho, kuna Wafilisti katika ulimwengu wako wa kiroho ambao wanafunika visima za kwenu, ambapo wewe unafaa ufanye kazi moja, kwanza kuzifukua mara moja. Na kuzifukua utazifukua kutumia nguvu ambayo Mungu amekupea, mamlaka ambayo Mungu amekupea ya kinywa, amekupea neema ya kwanza, amekuweka kanisani. Wewe huyuko katika ulimwengu, kwa sababu leo tumesema kwamba usiongojee tena ubarikiwe ama unaomba Mungu na wewe mwenyewe huendani mpaka kanisa. Hauna kazi ya kanisa, hauna shughuli ya kanisa, hauna haja ya kanisa, lakini unataka kuomba Mungu maombi ya kubarikiwa. Hiyo usiongojee. Wewe enda huko penye unasemanga je, watu wenye wamebarikiwa wenye wako na magari kubwa wanaendanga Illuminati, walienda huko ndio unaona wako na magari kubwa na nyumba kubwa kubwa na pesa mingi. Sasa basi, kama umekataa kabisa kabisa kukuja kanisani, mbona unakaa na maisha ya shida na umasikini pale nje? Si uende hata wewe basi huko penye unaambianga watu wengine kuna Illuminati, si uende uchukue hata wewe basi. Kwa sababu angalia, hauyuko kanisani na uko msoto. Hauyuko kwa shetani vizuri na uko msoto. Ni nini unafanya? Ni shida gani uko nayo wewe? Amua moja. Tukikuita kanisani, kanisani kuna ufukara, watu hawayuko kanisani. Imetaja hivyo, watu hawayuko makanisani. Makanisa mengi ukienda utapata watu wachache wachache. Hapa Eldoret, isipokuwa kanisa ya Catholic yenye inakuwa town, sidhani kama kuna kanisa Eldoret iko na watu wamejaa 1,000. Hakuna hata moja.
Nairobi mimi naweza kukupeleka kanisa ambayo iko na zaidi ya watu 5,000 ndani kwa service moja. Na ndiposa nimesema hata hekalu la hema la maombi Nairobi lazima nitaweka branch kubwa, na ninajua hiyo branch kuna sio maajabu itagrow na itapita Eldoret, na Eldoret ndio mama yao na ndio baba yao. Lakini utapata ya Nairobi imefaulu haraka sana, kwa sababu pale Nairobi watu walishagundua hata kama ni kutafuta mali, ukitafuta mali bila Mungu hutapata mali. Hiyo ni kitu walishagundua, walishajua. Watu Nairobi wanaenda kanisani mpaka wenye mnapataka weekdays wako tu, mpaka wengine wanaingia mpaka katika unapata wako hizi vilabu kubwa kubwa kanisani sana, unapata amechukua muda wake ameenda kanisa, utapata magari zimejazwa kanisani. Ina maana hao watu kuna secret moja wako nayo, kumtumikia Mungu na kufanya kazi ya Mungu. Na hapo ndipo najiuliza, mbona hawa watu wengine wako wanaenda kwa vinyago lakini wamebarikiwa? Kwa sababu hawa watu wakienda kwa kanisa wanakaa kama watu wa kanisa, kama ni matoleo, kama wale watu wanajitolea kwa kazi ya Mungu. Unapata unajua maisha ya hapa duniani, kama wewe ni mtoaji, automatically spirit ya kutoa inakufuata. Hiyo ni kumaanisha baraka za kawaida za duniani utakuwa nazo. Hata kama mbinguni pengine watasema hautaingia, lakini ukweli wa mambo hapa duniani wewe uko blessed, uko baraka na baraka. Yeah? Na unajua kuna tofauti ya maisha ya hapa duniani na ya mbinguni. Hiyo ni maisha mbili tofauti. Kwa hivyo usishinde ukiuliza mbona huyu tunamuonana anaingia pale, sijui anaendaka wapi na wapi, hata kwa hiyo ameokoka vizuri, lakini amebarikiwa sana. Yule mtu anaheshimu kazi ya Mungu, anaenda kanisani. Wakati kanisa inajengwa, unapata yeye ni kati ya watu unapata amesimama na 100,000, 200,000. Unasikia amesema nitanunua, mimi ndio nitanunua simiti zote. Yule mtu ni kitu gani kitafanya asibarikiwe, hata kama unamuona ni mtu wa kawaida na kwa kanisani. Utapata yule mtu mambo yake inasonga. Na nataka hapa nikuongeleshe about kuheshimu. Ile heshima ambayo wanapea kazi ya Mungu kuingia makanisani. Eldoret nimekuambia, hata nimesema mingi. Watu kanisa sidhani, uniambie ni kanisa gani isipokuwa ile cathedral ya town. Uniambie ni kanisa gani unajua hapa Eldoret ambayo watu 1,000 wanaingia kanisani katika ibada hivi mara moja. Hakuna. Na pia Eldoret haina population kubwa ya watu. Ukitaka kujua population ya Eldoret ni kubwa, angalia siku ya kupiga kura. Population ya watu wa Eldoret ni kwanza hapa mji wa Langas. Ni aibu sana kwamba makanisa hazina watu, na Langas peke yake iko sijui na watu karibu milioni 1 na kitu population. Karibu milioni hapa, lakini makanisa hazina watu. Na watu wako wapi? Katika maisha wengine wako tu kuhangaika, kuhangaika. Ati ni pesa wanatafuta wapate watajirike, ni kuhangaika. Na umaskini bado inaendelea kuandama. Mbona wasiingie kanisani ili wapate tumaini la kubarikiwa na kuinuliwa? Kwa sababu ukiwa kanisani, nimekuambia masaa ambayo imepita kwamba Daudi akasema tangu akae hapa duniani hajawahi ona mwenye haki akilala njaa ama watoto wake wakiwa barabarani. Hiyo ina maana mahangaiko mengine ni watu wanahangaika huku nje. Miaka nenda miaka rudi, mtu anahangaika kwa sababu yeye hata hajui Mungu. Na utapata mwingine anakuambia mpaka analala njaa na anahangaika daily, anaenda kazi mpaka Sunday, hata asubuhi Sunday ndio anaamka kuliko siku zingine. Na utasikia kwamba akiongea kwa kinywa chake anakuambia Sunday kwa kazi yangu ndio inakuwa busy kuliko siku zingine, na hajui ni laana anajichukulia. Kwa sababu utakapoenda kazi Sunday, wacha nikuibie siri, nikwambie venye Mungu anafanyaga kazi. Ukikatalia siku moja ya Mungu, kwa sababu Mungu anasema pumzika siku sita, ya saba ukuje uniabudu. Usipofanya hivyo, uendake Sunday kazi, unapata sasa ndio kazi kako kanashikana Sunday. Ujue ni vita umeanza kufanya na Mungu. Mungu ataamua utaenda Sunday uuze kabisa. Lakini siku zingine sita zenye wewe ndio ungefaa zikuwe zako, akunyang'anya zote. Unataka kila kazi yenye unaenda, kila shughuli yenye unaenda kwa hiyo wiki. Aidha kama ni soko unaenda, soko zote zenye utaenda wiki mzima, utapata zimekukausha, hazijakupea mapato. Kwa sababu Mungu ulimnyang'anya Mungu ile siku moja yake ya ibada, ukamnyang'anya. Yeye naye akaamua akakunyang'anya hizi sita, akakuachia moja, kwa sababu yeye sio mchoyo, Mungu sio mchoyo, atakuachia moja hiyo ya Sunday. Uuze uuze kabisa mpaka wenzako unaambia watu, "Eh, unajua aje? Mimi mwenyewe siwezi kosa kwenda kazi sana kwa sababu mimi nikienda Sunday nauzaka pesa mingi sana. Nauzaka do, nauzaka do. Lakini siku zingine zinanitoshaka." Lakini kumbe haujui uadui yako iliingia wakati ulikataa kwenda kanisani.
Mungu akaamua basi utauzaga hiyo Sunday pekee yake. Na bado unauza pesa ya maana sana, lakini ukilinganisha na zile soko zingine zenye unaendaga ama shughuli zingine zenye unaendaga za wiki, ndio utapata Sunday inakuwa ndio iko at least. Sasa Mungu amekunyang'anya 6 days, wewe Mungu ameamua kukupatia hii yake moja yenye uliona ndio mzuri. Kwa hivyo kwa ufupi, Mungu anapita na Mungu na utahangaika miaka mingi sana. Utaishi kufanya kazi. Watu wenye wanaenda kanisani walikuwa watu wa kawaida, watafaulu mbele yako, watanunua ploti mbele yako, watajenga mbele yako, wewe ukihangaikana na kwenda biashara ya Sunday, ati Sunday inakuwa na pesa. Kwa sababu kuna secret moja hauna, kwamba Mungu anasema tafuteni ufalme wangu, alafu haya mambo mengine mazuri mazuri yenye mnataka ya fedha, gari nzuri, nyumba nzuri, itawafuata nyuma. Hapo ndipo utapata mtu wa Mungu anaenda tu slow. Wewe unaona tu hapo tu kawaida tu, lakini unapata hela baada ya miaka kadhaa amenunua plot. Wewe huna hata nini? Wewe hata hujafikisha hata 50,000 hujaifikisha kama imeshika kama 100,000. Yeye amenunua plot ya nusu milioni. Wewe tu uko unahangaika tu. Kidogo kidogo mtu wa Mungu mwenye anaenda kanisa mapema, anaingia mpaka morning glory kuomba, anaingia kanisani Sunday mapema sana, na anakuja nasikia ibada, anafanya kazi ya kanisa hata kama ni kusomesha Sunday school. Unapata yeye anahudumia Mungu. Unapata baada ya miaka tena 2, 3, 4, 5 amejenga. Wewe baba pesa ya plot hata hujafikisha hata nusu ya nusu milioni, yaani hata 200,000 bado hujafika. Bado unahangaika tu. Hivyo ndivyo Mungu anahangaisha watu wenye hawana hekima ya kukaa ndani yake. Na secret ya kufaulu hapa duniani, secret ya kufaulu hapa duniani ya kwanza ni kumjua Mungu na kumpenda Mungu na kumfuata Mungu. Na tukisema area inampenda Mungu, mahali kama hapa Langas sio mahali penye unafaa kuja upate kanisa viketi ziko empty. Zinafaa zikuwe zimejaa watu. Nataka utazame video za ng'ambo, makanisa za ng'ambo. Wazungu ambao tunasema wamebarikiwa zaidi, ambao mzungu akikuja hapa kila mtu anapataka amefungua meno mpaka anaona meno, akiangalia mzungu akimenya ni mtu amebarikiwa. Mpaka hata wengine wajuagi pengine hata si ati ako na pesa nyingi sana, lakini unaona tu mzungu anaona pesa. Eh? Unapata wale watu, nataka